Mambo vipi? Kama ushawahi kufuatilia kitabu kimoja kinaitwa Four Quadrants of Rich Dad, ni kitabu fulani hivi ambacho kinaelezea sehemu nne au shughuli nne ambazo mtu unaweza ukazifanya ili kuweza kupata kipato. Na shughuli mbili zilizoelezewa upande wa kushoto ni kwamba unapata ajira au unajiajiri, na shughuli mbili za upande wa kulia ni unafanya biashara au unainvesti. Na kwenye kitabu hiki wameeleza kwa kina kabisa kwamba njia pekee itakayomfanya mtu awe tajiri, awe na maisha mazuri ni kupitia biashara na uwekezaji, investment. Na naamini kila mtu ambaye anatazama video hii, hata wewe ambaye unatazama video hii, lengo lako kubwa ni kuwa tajiri. Sasa utawezaje kuwa tajiri? Utaweza kuwa tajiri kwa kufanya biashara au investment. Kwenye video hii nitaenda kukuambia aina 8 za uwekezaji au investment ambazo utalipwa pesa nyingi. Aina 8. Nitakwambia faida zake, nitakwambia hasara zake. Karibu tena kwenye chaneli hii. Kama ndio mara ya kwanza, basi hakikisha umesubscribe, lakini umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video mpya. Aina 8 za uwekezaji ambao zitakulipa pesa nyingi. Aina ya kwanza kabisa ya uwekezaji tunasema uwekezaji kwenye nyumba. Kwa hiyo ikitokea umepata pesa, una uwezo fulani wa kujenga nyumba, basi jenga nyumba. Na nyumba inaweza ikawa nyumba za kupangisha, inaweza ikawa guest, inaweza ikawa hoteli, inaweza ikawa maframe ya kufanyia biashara barabarani humo. Kwa hiyo kama una access yoyote ile, kama una eneo au kama una mtaji kiasi fulani wa kuwekeza kwenye nyumba, fanya hivyo sasa, kwa sababu nyumba ambayo utaijenga leo kwa shilingi milioni 30 mpaka siku utakuja kufariki unaiacha dunia, ile nyumba yenyewe itakuwa inaendelea kuingizia pesa, itaingizia pesa watoto wako, itaingizia pesa wajukuu wako, Zaidi zaidi itakuwa inafanywa tu ukarabati mdogo mdogo. Kwa hiyo huo ni uwekezaji nao. Na uwekezaji siku zote tunasema ni unafanya kitu fulani kwa kutumia pesa leo, lakini hicho kitu kinakuja kukulipa hapo baadaye. Inaweza si hapo baadaye kwa maana ya miaka 30 inayokuja, hapana. Nikisema hapo baadaye maana yake kuanzia hata kesho na kuendelea. Faida za uwekezaji wa kwenye nyumba ni kwamba kwa asilimia kubwa unatumia pesa mara moja tu. Unatumia pesa mara moja kufanya nini? Kufanya uwekezaji. Lakini faida nyingine, biashara hii riski yake ni ndogo. Umejenga nyumba yako vizuri kwa imara, kwa simenti, imetulia tu sehemu kwenye eneo, riski yake ni ndogo ya kupatwa na majanga. Riski ni ndogo tofauti na biashara nyingine. Lakini hasara hii biashara ni kwamba return yake inarudi taratibu. Sawa, unakuwa unaendelea kupata kipato, lakini kile kiwango ambacho unakuwa unakipata kinarudi taratibu. Kwa mfano nichukulie nyumba umejenga kwa milioni 30. Sasa labda ukapangisha ile nyumba mpaka ije kurudishia ile milioni 30, inaweza kuchukua hata karibia miaka 8, miaka 10. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Au pengine umejenga pengine ukumbi wa sherehe, umetumia labda milioni 300 kukamilisha ule ukumbi. Sasa ule ukumbi sherehe zenyewe labda ukikodisha watu wanalipia laki 4, laki 5, mpaka ikarudi ile milioni 300 itachukua muda kidogo. Uwekezaji wa pili ambao unaweza ukaufanya kwenye magari, biashara za magari unaweza ukafanya. Na kwenye magari hapa kuna magari ya mizigo, kuna magari ya abiria, yote yanalipa. Wewe pata picha leo unakutana na mtu yuko barabarani ana gari ina namba A, Sasa pata picha hiyo gari imemlipa kwa kiasi gani? Yaani imemlipa, imemlipa alafu ikamlipa tena. Kwa hiyo ni biashara fulani hivi ambayo by the way faida zake ni kwamba inakuingizia kipato kikubwa ndani ya muda mfupi, lakini hasara zake ni kwamba hii biashara ni riski kubwa, ina riski kubwa. Na ndio maana matajiri ambao waliwekeza kwenye magari yaliyoandikwa TZA leo huwezi ukaiona barabarani. Leo barabarani labda tunaona magari mengi yenye namba D, E, na suni yataanza kuonekana yenye F. Manake mengi ambayo yalianzishwa huko nyuma sasa hivi yashakufa. Kwa hiyo kama ulitumia gharama kubwa kununua, ulitumia mikopo, tayari unakuta faida ulitengeneza ndani ya muda mfupi tu. Au unakuta mwingine amenunua gari leo mpya na amenunua labda pengine kwa mkopo. Alafu Ile gari inapata ajali au pengine inaungua moto, maana yake hiyo inakuwa ni hasara. Sijui tumeelewana. Na faida ya magari, labda tuchukulie mfano tu hapa ili tuweze kuelewana. Tuchukulie wewe basi moja umenunua milioni 300, basi kubwa. Alafu ukapata ruti labda wapi? Ruti ya Dar Arusha. Dar Arusha ambayo nauli tuseme shilingi ngapi? Tuseme shilingi 40,000. Sawa? Haya, kwenye hiyo shilingi 40,000 amelipa abiria. Tuchukulie gari ina siti ngapi? Ina siti 50. Na tuassume hiyo gari yako imejaza. Manake kwa shilingi 50,000, kwa shilingi 40,000, kwa kupiga ruti moja tu gari inakuwa imeingiza mapato ya milioni 2. Ukichukua hayo mapato ukazidisha mara mwezi mzima, gari itembee mwezi mzima, unakuwa ushatengeneza milioni 60. Tutoe zile gharama za operation za kununua sijui matairi, za kufanya nini, za kuwalipa wafanyakazi labda milioni 20. Maana yake wewe kwa mwezi mzima unabaki na milioni 40. Yaani hata profesa umemzidi sijui karibia mara ngapi, ambaye yeye anategemea mshahara alipo labda milioni 4, milioni 5 mwezi mzima. Wewe mwezi mzima umeingiza milioni 40 kupitia gari moja tu. Piga picha ukiwa na magari 10. Kwa ni biashara ambayo inalipa sana. Ukiwa na pesa unaweza kuanza kuifikiria siku moja uje kufanyaje? Uje kuifanyia uwekezaji. Lakini faida nyingine ni kwamba vyombo vya moto vingi unaweza ukaviwekea bima, maana yake hata kitu ikitokea labda pengine ajali, una uwezo wa kurejesha chombo chako au matengenezo kile chombo. Lakini hasara yake ni biashara ambayo inakuhitaji yani uwe sensitive maintenance, yani uwe unaicontrol kwa ukaribu sana, kwa sababu usipo control kwa karibu, wale watu uliowaajiri waisimamie biashara watakuingiza hasara, watakuwa wanakuibia, matengenezo mengi, vitu kama hivyo. Lakini pia ni biashara ambayo like ikitokea majanga tayari unakuwa unapoteza trust ya wale watu ambao unafanya nao biashara. Lakini pia hasara, kwa sababu kununua vile vipuli tu vya labda pengine vya kulitengenezea gari, kipuli kimoja labda pengine 800,000, milioni ngapi, kwa hiyo inakuwa ni cost, ni hasara. Kuitoa tu 800,000 kwa haraka haraka hivi kwamba bwana kanunue kifaa fulani kimeharibika, kisa tu eti dereva aligongesha huko, kibiashara tunasema ni hasara. Lakini Waswahili wanasema kile kitu ambacho kinakuwa kina riski kubwa, maana yake ndio kinakuwa kina nini? Kinakuwa kina faida kubwa. Biashara aina ya tatu tunasema ni kilimo. Uwekezaji wa aina ya tatu tunasema ni kilimo. Kilimo ni kama vile unapanda mbegu lakini unakuja kuvuna pakubwa. Kwa hiyo angalia mazingira uliopo, kilimo gani sana kina trendi, kama utaweza kukodi mashamba au kununua mashamba yako. Si mnafahamu kwamba binadamu ili tuweze kuishi tunatakiwa tule chakula, na chakula kinapatikana baada ya kilimo kufanyika. Kwa hiyo kama una mtaji, lima kisasa, lima kilimo cha umwagiliaji, lima kwa namna yoyote ile, baada ya miaka miwili mitatu utaanza kuona faida yake. Faida ya kilimo ni kwamba kinakupatia pesa ukishakuwa umeuza mazao, vitu kama hivyo. Lakini hasara zake ni kwamba sometimes sokoni bei zinabadilika. Wewe unaweza ukawa wakati unalima ulipanga kwamba hiki kitu fulani uje uuze kwa bei fulani, lakini mwisho wa siku unapokuja kukiuza sokoni unakuta bei imechange. Kwa hiyo hiyo ni hasara. Lakini pia sometimes hasara nyingine ni kwamba wale ushindani, kwa sababu kilimo bwana pia kina ushindani. Kwa hiyo kama kilimo kina ushindani, maana yake utaamua wewe uuze mazao yako kwa bei ya hasara ili yale mazao yaishi, vinginevyo yataharibika. Kwa sababu huwezi ukatunza mazao miaka 4, miaka 5. Obviously ni msimu mmoja, then biashara inakuwa imekata. Na uwekezaji wa nne ambao unaweza ukaufanya, tunasema uwekezaji wa kwenye hisa. Hisa, kuna makampuni mbalimbali ambayo yanajihusisha na kuwekeza hisa. Kuna UTT AMIS ambao na wenyewe unaweza ukaweka hisa. Kwa hiyo na yenyewe pia ina faida zake. Faida zake ni kwamba ile pesa yako unakuwa umeiweka mahali salama ambapo panazaa, lakini hasara yake ni kwamba itakuchukua muda kuja kutengeneza faida. Vile vipande kuzaa kwake kunakuwa kwa taratibu. Tuchukulie mfano labda umewekeza shilingi ngapi? Umewekeza milioni 2. Baada ya miaka 10 unakuja kuwekeza, baada ya miaka 10 unakuja kuvuna labda milioni ngapi? Labda milioni 8 au milioni 10. Lakini milioni 2 ungesema uizungushe kwenye biashara, kama kweli una ujuzi wa kuzungusha kwenye biashara, baada ya miaka 10 ungeweza kuja kuvuna hadi milioni 50. Kwa hiyo yenyewe uwekezaji wake ni nini? Unachukua muda mrefu sana kutengeneza faida, alafu faida sio kubwa kivile.
Lakini pia hasara nyingine, sometimes unakuta labda zile hisa thamani yake imeshuka sokoni. Kwa hiyo ikitokea zile kampuni sasa zimepata hasara, maana yake naona inakuwa included ile hasara pia inakuwa inafanyaje? Inakuwa inakuhusu. Kwa hiyo ni biashara ambayo au uwekezaji ambao ukiamua kuwekeza basi hakikisha umejifunza kuhusu mambo ya masoko, kuhusu hisa zinavyofanya kazi, ndipo uwekeze pesa zako. Uwekezaji namba 5 ambao unaweza ukafanya, tunasema uwekezaji mtandaoni. Uwekezaji mtandaoni. Mtandaoni unaweza ukawekeza vitu vingi, unaweza ukawekeza maarifa yako, ujuzi wako, unawekeza labda content, labda nitolee mfano mtu ambaye anawekeza YouTube. YouTube anawekeza green content. Green content ni zile content ambazo muda wote zinakuwa kwenye demand. Kwa mfano umepost video labda jinsi ya kulima kilimo cha parachichi. Maana yake miaka yote ile demand ya watu kujifunza kujua kilimo cha parachichi, au miaka yote ile demand ya watu kujifunza jinsi gani ya kupika keki, ile demand haiwezi ikapotea. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo miaka yote uwekezaji ambao unaofanya leo kwa kutengeneza video zako, mwisho wa siku zile videos wakianza kukulipa basi inakuwa inakulipa forever. Kwa hiyo nao ni uwekezaji. Na unaweza kaamua kufanya hiyo biashara mtandaoni ya uwekezaji. Sasa uwekezaji wa mitandaoni una faida. Faida ni kwamba ndio hivyo unatengeneza kipato endelevu kwa muda mrefu na kipato kikubwa, lakini hasara zake, hasara ya kwanza inachukua muda kuanza kuingiza kile kipato, inachukua muda mrefu kuanza kuingiza kile kipato. Yaani kile kipato stable, kusema kwamba sasa naishi kwa kutegemea mitandao. Lakini hasara ya pili, mtandaoni kunahitaji elimu kubwa sana kwa sababu kuna wadukuzi, kuna kuvunja sheria, mara unakuta chaneli yako umeipambania na kuipambania kila mwezi na kuingizia milioni 8, lakini inakuja kufuta ndani ya sekunde 0 tu kwamba pengine umevunja sheria. Kwa hiyo hizo ni riski ndogo ndogo ambazo mtu ukiamua kujifunza unaweza ukaziepuka. Uwekezaji aina ya sita ni kwenye biashara ya miti au kilimo cha miti. Kwenye uwekezaji wa miti, watu wanatengeneza faida kubwa sana. Na kuna video nishai rekodi nilifafanua jinsi gani hii biashara kwa shilingi ngapi, kwa shilingi milioni 3 unaweza kutengeneza faida hata zaidi ya milioni 60. Unaweza ukatazama video chini hapo kwenye description kama unahitaji kujifunza kwa kina kuhusu uwekezaji kwenye hii biashara ya miti. Lakini biashara namba 7 ambayo unaweza ukawekeza au uwekezaji namba 7 ambao una faida kubwa, tunasema kwenye biashara za kawaida hizi. Unaweza kuwekeza kwenye biashara za kawaida, biashara yote ambayo unaifahamu, huo ni uwekezaji, kwa sababu unawekeza lako leo ili kesho na kesho kutwa ije kulipe pesa kubwa. Na uwekezaji huwa kwenye biashara kikubwa tu ufahamu misingi ya biashara, ufahamu jinsi ya kuiendesha biashara, ufahamu jinsi ya kurekodi biashara yako, mwisho wa siku unaingia. Ukikuta unaingia kwenye biashara inafeli, maana yake bado haujafahamu misingi sahihi ya uendeshaji wa biashara, maana yake uwekezaji wake utakushinda tu. Uwekezaji wa 8 ambao ni wa muhimu na ambao unategemea, yani uwekezaji niliotaja namba 1 mpaka namba 7 kwa asilimia kubwa unategemea uwekezaji namba 8 ambao unasema kuwekeza kwenye elimu. Ukiwa na maarifa, unawekeza maarifa, unawekeza ujuzi fulani, una elimu kichwani, huo uwekezaji utakulipa milele. Kwa hiyo kama hauna kitu, hauna ujuzi wote ule kichwani, nipende kuchukua fursa hii na nafasi hii kuambia jifunze ujuzi wote ule ambao unaamini una pesa, ujuzi wa kufanya kitu fulani au maarifa ya kufanya kitu fulani. Yale maarifa baadaye unaweza ukayatumia au utakuja kuyatumia na mwisho wa siku yatakuja kuendesha maisha yako. Nichukulie mfano mtu ambaye anasuka, nichukulie mfano mtu ambaye ananyoa, nichukulie mfano ambaye mtu anajua kushona nguo. Je, hao watu ushawahi kuona wamelala njaa? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu walipata maarifa, wakawekeza ujuzi, mwisho wa siku kupitia ule ujuzi wao unawalipa, unaingizia kipato. Kwa hiyo na wewe ukikuta hizo njia nyingine zote unaona pengine hazikufai, au pengine unaona pengine sijui mtaji inakuhitaji uwe na mtaji mkubwa, basi kwa ule mtaji wako, kwa ule muda wako ambao unaopata, jifunze mtandaoni, pata elimu kutoka kwa wataalamu ambao wanajua vitu fulani, na mwisho wa siku ukishakuwa una elimu au na maarifa fulani sahihi, anza kuangalia ni kwa namna gani yale maarifa utageuza kuwa pesa. Naamini kwa video hii umejifunza kitu. Niambie chini hapo kwenye comment, ni ujuzi gani sijautaja au ni uwekezaji gani sijautaja na ni uwekezaji muhimu sana kwenye mafanikio ya kila mtu na ni uwekezaji ambao unaweza kupelekea mtu akatengeneza pesa nyingi. Tukutane wakati ujao.